عليه وسلم. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإنك لعلى خلق عظيم. وقال رسولنا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم: كل مولود يولد على الفطرة حتى يكون أبواه يهودانه أو ينصرانه. وفي حديث وفي متن آخر: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. صدق الله العلي العظيم وصدق رسولنا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumo katika mfululizo wa mazungumzo yetu kuhusu masala ya tabia na maadili mema au maadili na tabia njema katika Uislamu. Maadili na tabia njema katika Uislamu tunaita ni akhlaqu za Kiislamu, ni adabiyat, ni ethics za Kiislamu, na ni alqiyam wal mabadi ya Kiislamu. Kipindi chetu cha leo ni mwendelezo wa utangulizi wetu katika masala ya kiakhlaq. Mazungumzo yetu ya mara ya mwisho yalikuwa juu ya nature na nurture, mjadala uliokuwepo baina ya wataalamu mbalimbali wa kisekula. Tumeeleza kwa kirefu juu ya misingi ya fikra zao na tukamalizia kwa kuona kwamba wataalamu mbalimbali na baadhi yao tuliwataja wamefikia hatima ya kusema kwamba nature, maumbile, kama vile sababu za kurithi, zina mchango katika tabia za mtu kumfanya awe na tabia fulani. Lakini kuhusu nature, kwa maana ya maingiliano ya kijamii na jamii inayomzunguka, mazingira anayoishi mtu, na yenyewe vile vile yana mchango katika tabia za mtu kumfanya awe katika tabia fulani. Lakini conclusion ilikuwa kwamba sababu za kijamii na maingiliano, socialization, kuathiriana kitabia, zina nafasi kubwa sana kuliko sababu za kimaumbile. Na hapa ndipo tulipozungumza vile vile dhana ya biology is destiny. Tukasema kwamba ikiwa tutaamini kwamba kuna tabia ambazo haziepukiki, ni za kimaumbile, zinatokana na jinsi zako na cells zako zinazojenga ubongo na sehemu nyingine, Ni tabia za kurithi. Lazima tuzungumze suala la aljabriya, fatalism, kutenzwa nguvu, na lazima tuzungumze kuhusu adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa mtu ambaye maumbile ndiyo yamempa tabia fulani na alikuwa hana namna ya kuweza kuleta mabadiliko. Haya tuliyadokeza katika mazungumzo yetu yaliyopita. Nakumbuka kwamba tulikomea katika kuelezea neno fitra ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia katika Qur'ani mahala pengi. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard, himdi zote ni za Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo fatara kwa maana ya khalaqa, fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, kwa maana ya khalqatuhu allati khalaqa an-nasa alaiha, yale maumbile yake aliyowaumbia watu. Lakini je, maumbile, fitra kwa maana ya maumbile ni sawasawa na nature ambayo Kiarabu inaitwa at-tabia? Bila shaka tunaweza kutumia neno nature katika neno fitra, lakini sio nature ile, kwa sababu kule katika nature, kwa wale wanaozungumza kuhusu nature hawazungumzii upande mmoja tu kwamba ni negative side au positive side, kwamba ni swala ijabi au salbi, ni tabia chanya au hasi anazozirithi mtu, bali wanazungumza uwezekano wa kuwa na tabia nzuri za kuzaliwa au tabia mbaya za kuzaliwa, yani za kurithi. Lakini tunapokuja katika Uislamu tunazungumza kuhusu fitra, hatuna maana ile. Tunazungumza kwamba ile khalqatullahi ni kule kuumbwa katika maumbile ya kumtambua Mungu. Kwa hivyo kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa katika binadamu kinazaliwa katika kumtambua Mungu. Tumesema katika binadamu kwa sababu ya hadithi yenyewe, lakini si kwamba anayemtambua Mungu binadamu tu, na tumeonyesha uwezekano wa maana ya kuwa vile visivyokuwa binadamu vinamtambua vipi Mungu, ni kule kuishi katika system iliyowekwa na Mungu, mfumo uliowekwa na Mungu, bila kukiuka ule utaratibu. Kitu kile kiko katika ibada. Sasa ibada yenyewe ni kwa kutenzwa nguvu, ni karhan au kurhan au kwa khiari yao, hilo ni swala jingine. Lakini tunafahamu kwamba mwenye khiari ni binadamu, malaika hawana khiari katika kumwasi Mwenyezi Mungu au kumtii. Binadamu na majini ndio wanatakiwa wamtii Mwenyezi Mungu, lakini wanaweza imma wamtii au wamwasi. Sasa fitra katika matamshi ya Kiislamu, msamiati wa Kiislamu, msamiati wa Kiqur'ani, ina maana maumbile ya kumtambua Mungu hapa. Sasa kumtambua Mungu tu haitoshi, wala haijakusudiwa hilo tu, ni kwamba kule kumtambua Mungu ni kutambua yale ya Mungu. Kwa hivyo kullu mauludin yuladu alfitra, maana yake fitra yake ni ukweli, uaminifu, upendo, ukarimu, ushujaa na sifa zote ambazo ni nzuri, ndio fitra yenyewe, ndio kumtambua Mungu kwenyewe. Kwa hivyo kumtambua Mungu ni kutambua yale ya Mungu anayoyakubali na kuyapokea. Ndipo tunapozungumza kwamba suala si nature tu, ni nature ipi, ni asili ipi, ni maumbile yapi? Ni maumbile mazuri ya kutambua vizuri. Hiyo ni fitra ya binadamu, sio zao la jamii, mazingira anayokulia binadamu. Kwa maana hii kwamba fitra ndicho kitu anachozaliwa nacho binadamu, ndio ukarimu alomkirimu Mwenyezi Mungu binadamu, ndio asili yake, lakini atabadilika uwezekano, kwa sababu swali litakalofuata ni kwamba kwa nini mbona watu wanakuwa waongo? Hiyo ni kuamini kwamba uwezekano wa kubadilika upo, ule uwezo wa kufanya mabadiliko upo, yawe ni negative au positive, yawe ni mabadiliko chanya au hasi, salbi au ijabi, yote hayo yanawezekana. Sasa katika hali kama hii tumtizame Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali. Katika hadithi moja matni yake inasema hatta yakuna abawahu, mpaka ifikie wawe wazazi wake wawili, huyu aliyezaliwa mpaka ifikie wale wazazi wake wawili wafikie mahala yuhawidanihi, wamtoe katika fitra wampeleke katika alyahudia, au yunasiranihi, wampeleke katika nasrania. Lakini matni ingine inasema kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu. Fa inaonyesha kipindi kifupi baada ya kuzaliwa, na ndipo tutakapozungumza kwa kirefu katika masala ya malezi na mtoto. Fa abawahu yuhawidanihi, basi wazazi wake wawili wanamtia katika Uyahudi, maanake wanamtoa katika fitra, katika yale maarifa ya kweli. Au yunasiranihi au yumajisanihi, au nasrania, au katika majusi, watu wanaoabudu moto. Kwa hiyo wanakuwa wametoka katika ile fitra. Nini maana hii role ya wazazi wawili katika hadithi ya Mtume? Inamaanisha mchango wa socialization, mchango wa mazingira, mchango wa makuzi anayokulia mtu. Tena Mtume hakuthibitisha tu mchango wa hivyo, bali kwa hadithi hiyo Mtume anathibitisha kwamba huo mchango wa socialization kama walivyogundua baadaye wasiokuwa Waislamu katika wataalamu tuliowataja, kwamba huo mchango wa socialization katika kudevelop behavior za mtu, katika kuinfluence behavior za mtu, kushawishi aina fulani ya tabia, unaweza kuovershade na kushinda ile nafasi ya maumbile ya fitra ya asli. Anaweza kutoka katika fitra. Hilo ndivyo. Kwa hivyo kuna tabia ambazo si za Kiislamu. Ukila riba pengine umekwenda katika Yahudia, innamal bai'u mithlu riba, ndio principle zao, na wana mchango mkubwa sana katika kuasisi riba. Na tutaona sisi katika vielelezo namna ambao hata mapapa wa zamani waliwazungumza vibaya kuhusu masala ya riba na kuasisi dhana ya riba. Hawakuanza jana, walianza hata kabla ya wakati wa Mtume, na wakati wa Mtume ndio walikuwa wakifanya kazi ya riba kwa kiasi kikubwa, biashara ya riba ile. Sasa mazingira ndiyo yanatufanya tuone kwamba hakuna uchumi bila riba, lakini si kweli kwamba benki inaweza ikaendeshwa, haiwezi kuendeshwa bila riba. Uchumi wa dunia hauwezi kusimama bila riba, bali ni mindset yetu, ni namna tulivyokulia, ni mazingira tulioandaliwa. Sasa hii ina maana kwamba kama tutakavyoona kwamba mtoto unapomzaa akawa ni kijana mdogo, hajui kusema uongo kwa sababu haendi kinyume na fitra, hajui kuiba, ni shujaa, haogopi. Lakini wewe ndio unaitengeneza uoga kwa mtoto. Pindi mtoto anapokataa kunywa uji, ukamtishia dude kwamba anywe, la sivyo dude litamkamata, litamdhuru. Huo unakuwa ni wimbo wa kila siku, aogope ili anywe uji. Una develop tabia ya uoga kwa mtoto, anakulia nayo, hatimaye anakuwa muoga. Mtoto anapokuwa hataki kunywa uji, kisha ukamtishia kwamba kama hanywi utampa mwenzake, nimpe fulani, nimpe, kisha unatishia ili ujenge tabia ya choyo kwake kwamba akubali kunywa ili yule mwenzake asipate. Kwa hivyo hata kama hapendi kunywa uji, lakini anywe tu, kwa sababu asipokunywa mwenzake atakunywa. Hayo mazingira umeyatengeneza wewe, unamjengea choyo ya kunyima wenzake, hata kama kile alichokuwa nacho hakihitaji, Lakini hatoi. Kwa hivyo usishangae akiwa mtu mzima ana nguo za ziada, lakini hatoi nguo yake hata asiyoivaa, hata ile ya zamani hayuko tayari kutoa, anaitoa kwenye sanduku, anaitizama, anairudishia. Na kuna watu hawana nguo, lakini yeye haitumii na pia kuitoa hataki, kwa sababu anaona akimpa mwenzake atapendeza sana. Haya hayakuanza ukubwani, yanaanza kule tangu malezi. Vile vile wewe ndo unayemwambia akamwambia yule anayegonga mlango kwamba baba hayupo, ili hali anakuona upo. Kwa hivyo unamfundisha kusema uongo. Sasa katika hali kama hizo, sisi kama Waislamu tunakubali kwa mujibu wa hadithi ya Mtume mchango wa mazingira katika kujenga tabia nzuri au mbaya. Lakini tunatofautiana na wenzetu katika suala la nature, kwamba nature wanaoizungumzia sio fitra tunaoizungumzia sisi. Nature wanaoizungumzia ni maumbile ya kurithi, ambayo maumbile yale yanaweza kuwa ni mabaya au mazuri. Si tunazungumzia fitra kwa maana ya msukumo wa Mungu unaomwelekeza katika mazuri kimaumbile, na ni ilhamu. Ilhamu ya Mwenyezi Mungu ni ule mwongozo usioonekana wa siri. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Kwa hivyo kaipa nafsi Mwenyezi Mungu ilhamu, utambuzi wa kujua mema yake na maovu yake. Ni aya ya Qur'ani. Kwa hivyo kutambua mema na maovu, kujua ukweli na uongo, kujua ushujaa au kupenda ushujaa na kuchukia uoga ni sifa ya kimaumbile, ni fitra ambayo Mwenyezi Mungu alhama al-insana ma'rifataha fahmaha. Tumepewa ilhamu, ufunuo, mwongozo na Mungu kwa namna ya kighaib kufahamu jema na ovu. Na ndiyo maana kwamba mtu ambaye hajafikiwa na mtume, hajapata kitabu wala mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nabii wala mtume wala rajulun risaliyu, mtu yoyote tu muballigh, mtu huyo ataulizwa kwa akili yake. Ndio masahaba wengine wakiulizwa, bwana unakwenda na kutuma huko unapokwenda, mtume akiwauliza ukipatwa na jambo fulani utafanyaje? Anasema nitaangalia kitabu cha Mungu kinasemaje. Haya basi, kwenye kitabu hakuna, utafanya nini? Sahaba anasema nitatizama kauli ya mtume inasemaje. Hukupata kauli ya mtume utafanyaje? Ajtahidu, nitafanya ijtihadi kwa kutumia akili yangu nilopewa na Mwenyezi Mungu. Na tutaona roli ya akili vile vile. Kwa hivyo mtume anamwambia nenda sawa sawa, kwa sababu akili imepewa ilhamu ya kufahamu mema na maovu. Hivi ndivyo Qur'ani na hadithi zinavyofundisha. Katika hadithi nyingine inayozungumza suala kama hilo, tutaisoma kipande tu katika Biharul Anwari juzuu ya pili, inasema wa innama qalbul hadathi kal ardhi al khaliya ma ulqiya fiha min shay'in qabilathu, hakika ule moyo wa kijana mdogo, mtoto mdogo anayekulia ni sawasawa na ardhi tupu. Chochote kile kitakachotupwa katika ardhi hii, ardhi itakipokea. Ukipanda mahindi yatakuwa, ukipanda pengine mpunga utakuwa, maharagwe yatakuwa. Kile utakachokipanda ni wewe mkulima uamue. Ufuta utamea, mboga mboga zitamea. Kwa hivyo mtoto anapokuwa mdogo ni sawa sawa na shamba ambalo likiwekwa mbegu, likapandwa mbegu yoyote au likapandikizwa mche wowote, ardhi ile inaweza kupokea. Ikiwa sawasawa umepanda bangi itastawi, au ukipanda mchicha vile vile utastawi. Sasa inategemea wewe unapanda nini, inategemea mzazi anaandaa nini kwa mtoto, anapandikiza au anapanda nini, lakini chochote atakachokipanda kitamea, kitastawi. Hadithi hii inaonyesha vile vile socialization ina nafasi gani kama wataalamu walivyozungumza. Sasa tukirejea kwa hawa, kuna learning theory ambayo ina nguvu zaidi kuliko theory nyingine kama vile interactionism. Interactionism Ni theory, ni nadharia inayoamini kwamba yale maingiliano kuna kushawishiana kitabia. Na ni kweli hatuwezi kukataa nadharia hii, lakini nadharia hii ni pungufu kwa sababu maingiliano yanapoathiri kuna kulearn, kuna kusoma, yani kila mmoja anajifunza kwa mwenzake. Kwa hivyo hatukomei katika maingiliano tu, tunakwenda mpaka katika kujifunza kwa baadhi yetu na baadhi. Kwa hivyo kuna wakati nafikia unakwepo katika eneo kama ni chuoni au shule, unaathirika na tabia za wenzako na wenzako wanaathirika na tabia yako. Kwa hivyo katika hali kama hii, learning theory ina nafasi kubwa sana katika masala ya socialization. Sasa katika hawa wataalamu mbalimbali wameelezea wengine namna gani mtoto anaathirika kitabia. Tunafahamu sisi watu kama kina PJ tu walivyozungumza kukua kwa mtoto kiubongo katika stage zake nne, cognitive development theory, kukua kwa ubongo wa binadamu mtoto akaugawa katika hatua nne. Binadamu anakuaje kiakili mpaka anafikia sasa anaweza kuchanganua mawazo mazito. Lakini huyo ni mwanasaikolojia. Kuna wanasosiolojia ambao vile vile kama kina Cooley, Charles Cooley, na yeye vile vile ameelezea namna gani binadamu ana develop behavior na kujitambua ile shakhsia yake, namna gani anaweza kutambua yeye ni nani na awe vipi. Kioo chake huwa ni jamii, kioo chake huwa ni jamii. Na ameita nadharia yake ni looking glass self. Looking glass self, namna ambavyo binadamu anavyojishape tabia zake kwa kutizama kwamba jamii inamtazama vipi. Kwa hivyo mtoto anaweza kuona kwamba kuvaa nguo fulani unapendeza kwa sababu alipovaa wazazi walimsifia wakasema, hebu muangalie, masha Allah kapendeza, hebu nenda hivi, hebu geuka, masha Allah. Anaamini kwamba kapendeza kweli. Anapoambiwa mzuri anaamini kwamba kweli ni mzuri. Ana develop tabia hiyo, anakuwa katika hali hiyo. Kwa hivyo jamii ndiyo inamwambia wewe nani, uwe vipi. Kwa hivyo ikiwa uko rejected na familia yako, rejected vipi? Kwa maana hausifiwi kwa sifa yoyote, haupongezwi kwa lolote lile, kila siku unakemewa, unaonyeshwa kwamba ni mbaya, kwa sababu shuleni hufanyi mazuri yanayotakiwa na wazazi, hufanyi kazi zako za shule, nyumbani hufanyi kazi zako. Kwa hivyo kila siku unakemewa tu na kuonyeshwa kwamba hufai. Ni kweli hutofaa, wanakusindikiza katika tabia hiyo. Kwa hivyo vile wanavyokuona ndivyo utakavyojivalu wewe, kwamba kumbe mimi sifai, kumbe mimi si mtu mzuri. Na ndio maana wataalamu wengine wakasema kwamba ukiwa na mtoto si mwaminifu, mathalan, tabia hiyo ya kutokuwa mwaminifu ukitaka kuiondosha, muamini. Muamini. Mtume mahala ambapo umehifadhi fedha zako, usijali mtume, usimuoneshe kwamba humwamini, kwa sababu utamsindikiza katika ile tabia, lakini muoneshe kwamba unamwamini. Ukiwa na mtoto ameonyesha tabia za kibakhili kwa sababu moja au nyingine, nacha au nature, lakini unataka sasa wewe kubadilisha zile tabia, nunua zawadi, mpe yeye agaie wenzake. Kwa hiyo utakapoleta zawadi, mpe yeye agaie ili ajifunze, muonyeshe kwamba unamwamini, anaweza kufanya vile. Lakini unapomuonyesha mbakhili, utamsindikiza katika ile sifa. Sasa vile utakavyomvalu, utakavyomuonesha. Kwa hivyo katika nadharia hii ya Charles Cooley anazungumza kuhusu looking glass self, kwa maana ya kwamba vile wanavyokutizama ndivyo unavyodevelop tabia zako, una develop self, ile shakhsia yako inajengeka vile. Kwa kwanza, hatua ya kwanza na hatua tatu, imagination. Kabla una imagine, unajenga taswira ya kwamba jamii inakuonaje, unawasilisha jambo, unawasili mbele ya jamii, kisha unajenga picha kwamba jamii baada ya kukuona imetathmini vipi. Jamii ya kwanza ni familia, wazazi na nini na nje.
Sasa unajenga imagination kwamba sasa wameshaniona nilivyopresent jambo au nilivyotokeza kwao katika sura hii, wamepokea vipi? Unajenga imagination, wamesifu, wamepiga makofi, wamepongeza. Kisha mwishowe unajenga picha sasa. Picha gani? Kwamba kitu hichi ni kizuri kwa sababu nimesifiwa. Unaweza ukatekeleza sasa kivitendo. Kwa hivyo kivitendo ni kwamba unapofanya jambo katika jamii lolote lile, mara nyingi unangojea uone jamii ina respond vipi. Ni sawa sawa na paka ambaye ameingiza mkono wake au mguu wake katika sufuria, anachukua nyama. Response yako ni kumpiga, na anajua. Kwa hivyo akikuona tu anakimbia, kwa sababu anajua ile response namna utakavyolipokea hilo jambo. Lakini unapoamua kumrushia paka nyama ale, hawezi kukimbia, atakaa na atakula kwa matumaini na utulivu, kwa sababu anakusoma wewe, una respond vipi, una act vipi. Anasoma ile non-verbal communication baina yako na yeye. Kwa hivyo unconsciously mtoto anajifunza, anaangalia namna mzazi anavyorespond, hujaribu kufanya kitu, kisha anaangalia mtoto mzazi anakipokea vipi. Ukikemea ana develop tabia ya kwamba si kizuri, ukimwachia ana develop tabia kwamba kinaruhusiwa, hakina neno. Si lazima useme, anasoma kutokana na non-verbal communication. Ukionyesha kawaida, yeye analiona kumbe ni la kawaida. Ukikemea anaona kwamba kumbe si zuri. Sasa ndio hivyo. Kwa hivyo akiapia, anatizama kwanza namna gani mmepokea, na yeye ata develop tabia fulani. Sasa ataona kwamba kumbe hili nzuri au baya. Kwa hivyo ukiacha kukemea utaonyesha ruhusa, ukikemea utakuwa umemzuia kufanya jambo lile. Huu ni mukhtasari tu wa maelezo ya bwana huyu mtaalamu katika masala ya kisosiolojia. Kama tulivyosema, namna ambavyo socialization ina mchango mkubwa sana katika kudevelop behavior. Lakini Piaget yeye anazungumza kisaikolojia vipi ubongo wa binadamu tangu akiwa mtoto unavyokuwa na kutambua mambo. Ndio anaanza sensory motor stage. Zile sensi zake, mikono, macho, masikio, kinywa au ulimi, anajaribu kutikisa miguu, mikono, anajaribu kushika kitu, anagundua kwamba mkono ni sehemu katika yeye. Sasa kutokana na hivyo anakwenda taratibu mpaka anapanda, anafikia stage ya 4 ambayo anaweza kuchambua mawazo mbalimbali na kuyaelewa. Lakini yale mazingira vile vile yana nafasi kubwa katika kumfanya yeye ajitambue namna alivyokuwa na aweze kuendelea. Lakini pia hatuwezi kukataa mchango wa nature, kwa sababu mtoto hafundishwi kunyonya, haelekezwi namna ya kunyonya, bali anapozaliwa huwa kama vile anatafuta chakula, na anapotiliwa kinywani chuchu ya mama yake huendelea na ile shughuli. Hakuna aliyemfundisha shughuli ile, tabia ile ya kunyonya, na huvutika na kile chakula na akapewa maumbile ya kwamba hakinai. Anaweza akakataa vyakula vingine, lakini chakula kile kile kunyonya, lakini hakinai. Mwaka mzima ananyonya tu. Bila shaka maziwa yanabadilika uzito wake, zile content zake. Maziwa ya kwanza kabisa si sawa sana maziwa baada ya siku kadhaa. Maziwa ya mwezi wa kwanza si sawa sana mwezi wa pili. Maziwa ya mama yake akiwa na mwaka si sawa sawa. Na haya ni maumbile kayaweka Mwenyezi Mungu, si mambo ya sadfa. Lakini mtoto ataendelea tu kunyonya, na ushauri ni kwamba miezi 6 asinywe maji, asile chochote, anywe maziwa tu, kwa sababu yatajenga zile kinga zake zaidi na ule uimara wa afya yake, kwa sababu yana virutubisho vyote. Wewe unahitajia siku ule vyakula vya ngano, ule vyakula vya mchicha, ule sijui vyakula gani, lakini mtoto anavipata vyote kupitia maziwa anayojifunza kunyonya naturally.
bali yule mzazi anayekula vitu ndivyo vinapita katika mwili wake, na mtoto naye anagaiwa vile virutubisho, lakini vinakuja katika sura ambayo ni product mpya tofauti kabisa. Sasa hatuwezi kuignore mchango wa nature katika masala ya hata ile cognitive development theory, kukua katika nadharia ya Piaget ya kukua kwa ubongo wa mtoto. Kwa hivyo atakuwa kwa kutumia kwanza hisia za viungo vyake, lakini behavior hata kwa wanyama, maanake tafiti mbalimbali zinafanyika kuhusu tabia za wanyama. Tabia za wanyama huwezi ukazijua siku moja mbili, hata za binadamu. Wanawekewa wanyama alama fulani fulani, movement zao zinakuwa controlled, zinaonekana, zinakuwa monitored, zinakuwa evaluated. Wanajaribu kusoma kwa kipindi kirefu, familia ya tembo inatengenezwa vipi, wana tabia gani, uongozi wao ukoje. Mambo haya yapo. Qur'ani haikuwa ya kwanza kuzungumza kwamba wale ni umamun amthalukum, ni umma kama nyie, mfano wenu, wanajamii, wana socialization na wao. Sasa kufanya utafiti katika masala ya behavior, tabia, yanahitajia kipindi kirefu. Kwa hivyo hawa wana members zaidi ya 3,000 duniani ambao ni mapacha, wanawafanyia tafiti kwa sababu wamezaliwa mapacha. Je, wana similarities gani? Wana mambo gani wanaofanana, wanaoshabihiana kitabia? Lakini wana mambo gani ambayo wanatofautiana kitabia? Sasa namna nzuri ya kufanya utafiti ni kuwachukua mapacha wawili tangu wadogo, mkawalea mbalimbali mpaka wakawa watu wazima. Kisha baada ya kuwalea mbalimbali, mkatizama kwamba huyu aliyekulia Marekani na huyu aliyekulia Tanzania, Tanzania na watu wa Tanzania anaoishi nao wamemfanya vipi awe na tabia hiyo alokuwa nayo, na wale wa Marekani anaoishi nao na yale mazingira wamedevelop tabia gani kwake. Kisha kuna tabia gani ambazo zimebaki kwa wawili wale, ziko vile vile nazo zinatokana na nature yao, asili yao. Hata kama wakichanganyikana na watu wengine zitakwepo tu hizo tabia. Hapa ili wajue degree, extent ya nature na nurture katika kuinfluence behavior za mtu, kwamba ile nature inaathiri kwa kiasi gani na ile nurture inaathiri kwa kiasi gani. Tukiwaona totally wako tofauti, tutasema kwamba mazingira na socialization ndiyo ina develop tabia za mtu. Lakini tukiwaona kwamba pamoja na kuishi mbalimbali, lakini wako vile vile wachoyo wote au wakarimu wote, waoga wote au mashujaa wote na mfano wake, tutasema kwamba hizi tabia ni asili. Nadhani tumeelewana vizuri. Na tutauliza swali, je, huyo Mpare unayesema ni bakhili, kwamba Wapare ni mabakhili, ni mabakhili kwa sababu walipozaliwa waliishi katika mazingira ya wazazi mabakhili? Ikiwa kweli ni mabakhili, wallahu aalam. Au asili yao kutoka kwa huyo babu yao wa kwanza alikuwa hivyo, kwa hivyo inahama tabia hiyo kizazi hadi kizazi. Sasa katika tafiti zile waligundua tofauti nyingi baina ya wale mapacha, na vile vile waligundua baadhi ya mambo wanaofanana, na walikuwa wakitizama mpaka vitu vidogo kabisa. Kwa mfano, kutizama kwamba je, wakienda msalani wanafanya nini? Wakagundua kwamba wana tabia wote wawili kwamba kabla ya kujisaidia lazima waflashi yale maji, hata kama maji ni masafi, hachongi safi, wana tabia wanaflashi kwanza. Je, wanavutiwa na vinywaji gani? Je, ni wanasiasa si wanasiasa? Ni wafanyabiashara si wafanyabiashara? Wanapenda uhusiano na aina ya wanawake wa namna gani? Palifanyika hata kuona kwamba uadui wao na mapenzi yao kwa Mayahudi. Mmoja alileleka katika mazingira ya nchi ambayo ilikuwa ikitangaza na kufanya kampeni dhidi ya Mayahudi, na mwingine alileleka bali aliingia katika jeshi la kutetea na kupigania haki za Mayahudi. Ilionekana tofauti za socialization hapa kwamba mmoja alikuwa anapenda Mayahudi na Uyahudi na wenyewe walikuwa Mayahudi, mwingine alichukia tabia za Kiyahudi kwa sababu ya maisha alioishi na jamii alokulia. Sasa hiyo inaonyesha socialization ina mchango gani.
lakini pia walipata baadhi ya mambo ambayo walifanana. Sasa mtu anaweza akawa na haya pengine kwa sababu ya maumbile ya wazazi wake, ni watu wenye haya na aibu, akawa hawezi kumtizama mtu usoni mara mbili. Mtu anaweza akawa na tamaa kwa sababu ni jambo liko kwa wazazi wake, au anaweza akawa na tamaa kwa sababu kalelewa katika jamii ambayo watu wana tamaa kubwa na pupa katika mambo ya kimaisha. Kwa hivyo akaona kwamba ni kuchelewa sana kama na yeye hatakuwa na tabia hizo. Kwa hivyo akalazimika na yeye vile vile awe na tabia za sampuli hiyo. Sasa katika hali kama hiyo, conclusion ikawa ni nini? Kwamba hatuwezi kureject totally mchango wa nature katika tabia za mtu, lakini vile vile suala la socialization lina nafasi kubwa zaidi na linaweza kuovershade nature na kumbadilisha mtu. Hapa katika haya maneno kuna umuhimu sana katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Hii ni conclusion ya wataalamu wengi, nimekutajia baadhi kama kina Coley, Charles Cooley na George Mead na wengine, lakini wengi katika wanasosiolojia wana mrengo huo, tofauti kabisa na kina Lombroso, mtaalamu wa Kiitalia. Sasa katika socialization ambayo tutaizungumza sasa, ina mchango gani na inafanyaje kazi? Lakini kabla hatujaizungumza, turejee katika hadithi ya Mtume au hadithi za Mtume mbalimbali kudokeza. Lakini ifahamike kwamba hatuwazungumzi wataalamu wa kisekula kama measurement, kama kipimo cha kauli za wengine, kama mizani ya kupima watu wengine akiwemo Mtume, bali tunatumia kauli ya Mtume ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kigezo cha kupima mawazo ya wengine wasiokuwa Mtume, wasiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo, kiasi kwamba lau wakikosea sisi tutashikamana na lile la Mwenyezi Mungu na Mtume, kwa sababu Mtume alikuwa ni zaidi ya kuwa ni profesa au mwanafalsafa au mfano wake. Ni kumshusha hadhi Mtume utakapompa cheo cha profesa, cheo cha mwanafalsafa, utakuwa umemkosea heshima sana bwana Mtume. Kwa hivyo hatumpimi Mtume na hawa, lakini kwa kuwa ndo miwani iliyovaliwa duniani leo hii, tunataka kuwaonyesha saidi nyingine kwamba Mtume kabla yao miaka kiasi zaidi ya 1000 kabla ya watu hawa tuliowataja majina yao, watu wa karne za karibuni, ametoa misingi ya kimalezi na kuonyesha ushawishi wa tabia unaanzia wapi. Kama ni mahala panapovuja, tuzibe lile tundu, tulirekebishe. Sasa mahala ambapo ni makutano, tuitizame vizuri hadithi ya Mtume. Lakini kabla hatujaitizama, lazima tueleze neno fitra maana yake ni nini. Je, fitra ni nature hivyo tunavyoielezea sasa hivi? Sasa Mtume anasema kullu mauludin, kila taban, kwa uelewa wangu juu ya Uislamu, uelewa mdogo mchanga, naamini kwamba mauludin taban unasema walad mauludin, lakini inaweza ikawa ni maana pana zaidi kwamba kwa sababu yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, kila kilichomo mbinguni na ardhi vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna kinachoumbwa hakimtambui Mungu. Lakini hapa tunatizama binadamu. Kwa hivyo mmea wowote ukimea unamtambua Mwenyezi Mungu na unamsabihi. Na pengine mmoja katika maana ya tasbihi ya viumbe vya Mwenyezi Mungu visivyokuwa binadamu ni kule kwenda katika system iliyowekwa na Mwenyezi Mungu, kwamba mmea ukipata mahitajio yake lazima ukue na kustawi, ukue. Kule kukua ni kufata amri ya Mungu, ni kwenda kwa taratibu za Mungu. Hakuna kuasi, mti unakwenda vizuri unless ukose virutubisho vya kutosha ambavyo ni sababu za kimaumbile, hauwezi kukua. Kwa hivyo maumbile Jiwe lina tabia yake, lina components zake, lina athiri na kuathiriwa jiwe. Udongo vile vile unapokea na kutoa. Unapokea maji, unaweza kustawisha mmea, majani na mfano wake. Unafanya kazi yake bila taksir, uko responsible, uko accountable. Hiyo ndiyo taa ya Mwenyezi Mungu. Inaweza ikawa ni moja katika maana kwamba viumbe vya Mwenyezi Mungu vinakwenda kama vilivyoumbwa. Mti unakuwa, unatoa matunda, watu wanakula, miaka nenda rudi mpaka unazeeka, unakufa, haugomi siku moja kutoa matunda, labda usipewe kile ambacho maanake ni faqidu shay, ni sawasawa na maskini hawajibiki kuwa atoe zaka, lakini madhali unapokea na wenyewe unatoa, uko katika tasbihi ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume anasema kullu mauludin, kila kinachozaliwa, tumzungumze binadamu, yuladu ala alfitra, kwa sababu alipozungumza yuhawidanihi yunasiranihi, tumeelewa kwamba anayezungumzwa binadamu. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika fitra. Je, fitra ni nature tulioizungumzia? Hapana, fitra ina tofauti na nature kwa kiasi fulani, kwamba kuna maumbile ni kweli, lakini kule hatukuzungumza maumbile gani. Hayo maumbile waliowazungumza hawa wataalamu, imma ni tabia nzuri au mbaya, ndicho walichokizungumza wao waliposema nature. Kwa hivyo nature inaweza ikawa mbaya au nzuri, lakini sisi tunazungumza fitra, kwamba Uislamu ni fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, yani khalqatuhu allati khalaqa an-nasa alaiha, ndio umbo na umbile. Ata kulla shay'in khalqahu, kila kitu kakipa umbile. Thumma hada, akakiongoza kwa mujibu wa umbile, sio kinyume na umbile, kwa sababu italeta madhara. Umbile haliwezi ku respond positively ikiwa kile kinachofanywa ni kinyume na maumbile. Kwa hivyo ukifanya tendo lolote kinyume na maumbile kuna madhara yake. Mwanaume akamwingilia mwanaume mwenzake kuna madhara yake, kwa sababu ni kinyume na maumbile. Maumbile hayataki hivyo, wanyama wenyewe hawafanyi hivyo, lakini binadamu aliopewa khiari akafanya hivyo. Sasa fitra maana yake ni kumtambua Mungu, kwamba kila kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile ya asli. Ni yepi? Kule nature inaweza ikawa ni tabia nzuri au mbaya, ubakhili au utajiri au ukarimu na mfano wake. Lakini sisi tunapozungumza fitra tunazungumza tabia ya kumtambua Mungu. Na kumtambua Mungu si kusema tu yupo, bali kuna shawishi sasa tabia. Kumtambua Mungu ni kutambua kiyama, ni kutambua kurejeshwa kwake, kwamba umetoka kwake unarejea kwake. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, tumetoka kwake, ndio umemtambua kwamba umetoka kwake na utarejea kwake. Sasa hilo la kumtambua lina influence behavior. Sasa kila kinachozaliwa kilimtambua kwa sababu ile roho ilikuwepo. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala ataqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, kwamba hawa binadamu katika ulimwengu wa kiroho walichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Napendelea katika mazungumzo yetu ya leo tukomee hapa kwa matarajio insha Allah ya kuanza hapa tulipokomea katika kipindi chetu kijacho. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور.